Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. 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 Wote twende namna hii. Milele wa milele, Mungu wa baraka, Yesu Bwana. Haleluya! Pigie Yesu mkono namna hii, ukijua hakuna kama yeye ambaye ni wa milele wa milele. Mungu wa baraka ni Yesu Bwana atupaye uzima. Haleluya! Sijaona watu wanaopigia Yesu. Pigia Yesu mkono namna hii. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Kuokoa watu na dhambi zao. Kusudi la Yesu kuja duniani ni kuokoa watu na dhambi zao. Kusudi la Yesu kuja duniani ni kuokoa watu na dhambi zao.
Pia na kuhitaji Bwana malaika wako wakawe hapa sasa, nami Baba nione uwezo wako na nguvu zako. Nasimama kinyume na mawazo yote duni ya shetani, ninayaharibu na kuyafunga kwa jina la Yesu Kristo, bali utukufu wa uwezo wako Baba ukatawale hapa. Naamini Mungu utakuwa pamoja nasi, neema yako Baba ikawe kwa kila moja moja, nami nakushukuru na kukutukuza katika jina la Yesu, amen. Somo letu linasema Mkristo ni mshindi. Tunapozungumzia Mkristo ni mshindi, ni mtu mmoja mmoja ambaye anayeingia hemani kwa Bwana. Sisemei kundi lote ambao tuko hapa, hapana. Namsemea mtu mmoja ambaye katika huyo kuna mtu ambaye ameamua kusimama na Kristo kuwa Bwana au mfalme wa maisha yake. Na ndio maana hili somo la kwamba Mkristo ni mshindi ni somo ambalo lina ugumu mzito sana katika maisha yetu haya kiroho. Tunahitaji kumwelewa huyu Yesu anataka nini kwenye maisha haya. Kwanza unahitaji kuelewa sisi kama Wakristo tumevaa sura ya aina gani kwenye maisha yetu haya. Hebu twende tukaangalia kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 5 ule mstari kuanzia mstari wa 4 hadi wa 5.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, siyo imani yetu. Mstari wa 5, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu?
Yatosha. Haya ni maisha yetu ambayo Kristo ametupa ili tuweze kuwa washindi zaidi. Anataka tuwe ni watu ambao tumekubali kuzaliwa, tumekubali kubadilishwa, tumekubali kuishi maisha anayoyataka Kristo, si anayotaka mtu. Maana yako maisha mwanadamu anayoyataka yeye kama yeye kuishi, lakini si Mungu anapotaka. Na ili uwe mshindi katika maisha haya, tunahitaji kuchukua hatua ya mabadiliko, na mabadiliko hayawezi yakaja kwa mtu ambaye hajitoi, kwa mtu ambaye hasimami imara. Maana ili uwe mshindi utapitia mitihani ya kila namna kwenye maisha yako ya kiroho, utapitia changamoto za kila namna, lakini kushinda kwako ndiko utakapoweza kukuona wewe ni mshindi ambaye unayetarajia kuingia mbinguni. Kwa nini? Gari la Yesu Kristo litakuja kwa kila moja moja, kwa wale ambao wameshinda katika maisha ya hapa duniani. Kuna watu wengi ndani ya kanisa huwa wanaingia hawamuelewi Yesu ni nani. Anaingia tu kanisani lakini haelewi umuhimu wa huyu Yesu. Tunamuona yeye ndiye mwanzilishi wa maisha haya. Alijaribiwa kwa viwango vikubwa, lakini hakutetereka, alisimama imara, wala hakuangalia kuna jambo gani kwenye maisha yake. Na ndio maana hii safari ya wokovu sio safari ya lele mama, ni safari ya kujifunga mkanda, ni safari ya kusimama imara. Maana pasipo kufanya hivyo hatutaweza kuingia kule mbinguni. Maana wataingia washindi tu, hawataingia wale ambao ni walegelege, hawataingia ambao ni dhaifu. Ndio maana unahitaji kupambana. Haya maisha ni kumtazama Yesu usiku na mchana. Haleluya! Hili ni neno ambalo anatueleza sisi kanisa. Mkristo ni lazima aweze kusimama, aweze kushinda. Leo watu wengi wanatazama watu badala ya kumtazama Mungu. Wanapofanya hayo, maisha yao hayawezi yakawa ni mazuri. Ni lazima awe na maisha ya kusuasua ambayo hayana mwelekeo, atapoteza kila kitu kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu. Kwa nini ulimwengu tuushinde? Kuna mitego za kila aina, kuna mambo ya kila aina yamewekwa duniani hapa, na hayo ili tuyashinde, tunahitaji kumtazama Yesu mwanzilishi, tumwangalie yeye daima, maana pasipo kumwangalia Yesu hatutaweza kufanikiwa maisha yetu, kwa sababu safari ya kwenda mbinguni sio ya kuzolewa kwamba nitawazoa tu, nitawabeba tu. Wanahitaji washindi, Ambao wamekubali kufanya mazoezi magumu, na hao ndio Mungu anaotarajia kuja kuwachukua, sio kanisa lote. Kwa nini nazungumza hivi? Kuna watu leo katika maisha haya, watu wengi wanaenenda na dunia, wanashindwa kuenenda na Bwana. Na lazima ili umuone Yesu Kristo ni lazima ujitenge na ulimwengu tulionao. Jitahidi mtumishi wa Mungu kwa kusimama imara na Bwana. Ukifanya hivyo utamwona Mungu akikupigania, wala hawezi akakuacha daima. Hebu tuangalie kwenye kitabu hiki cha Wafilipi ile 3 mstari wa 7.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
naliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Naam.
Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi,
Akihesabu mambo yote kuwa kama mavi.
ili nipate Kristo.
Yatosha. Anaanza kutueleza na kutufundisha haya maisha tufanyeje. Paulo anaanza kuzungumza kwamba ili maisha yangu niweze kumwona Yesu Kristo, ninahitaji nianze kuona hasara. Kuna mambo ambayo mtu anaweza akayapenda kwenye maisha yake, na ili muone Yesu ni lazima yale mambo yaone ni hasara. Yako mambo yanaweza kukaa ndani ya mtu, ya Mkristo. Kiburi, mtu anaweza kawa na kiburi huku anaingia kanisani. Haya yote unahitaji kuyaona ni hasara kwa ajili ya Kristo, yaache ili tumsubirie Bwana Yesu. Maana wanaingia washindi waliokubali kupoteza kiburi, kupoteza dharau, kupoteza majivuno, kupoteza kila kitu ambacho kinachoishi katika dunia hii, ili atembee na Bwana ambaye amemchagua katika watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda mbinguni sio mchezo. Kuna watu wananing'inizwa tu, lakini katika hayo yote unahitaji kusimama, kusonga mbele, uyaone mambo unayoyaona yaliyo mazuri yanayopendeza ulimwengu, uyaone yale ni kama mavi. Mimi sijawahi kuona mtu anavaa anakaa na mavi kichwani, lakini leo wako watu wana mavi kichwani, wana mawigi mavi kichwani, hawataki kupoteza, lakini wanakaa wanasema nenda mbinguni. Hakuna mbingu ya mawigi. Kama unaingia kanisani na unavaa mawigi, utakataliwa kwenye mlango. Maana Mungu angalia alivyokuumba, hakukuumba na sura ulionayo. Wewe angalia leo, nenda baa, utamkuta muuza baa na wigi. Hauna tofauti na yule muuza baa. Maana ukipishana naye na utaitwa tu kama wanavyoitwa wengine. Lakini umeweka vitu vyako vizuri, ukavaa vitu vyako safi, ukatengeneza nywele ambazo Mungu amekupa, yaani hata mtu akikuona na kuogopa. Sikiliza, mbingu sio ya dini, mbingu ni ya Mungu. Na ndio maana tunafundisha kitu ambacho kikusaidie ili siku moja uingie. Kulikuwa na mwanamke mmoja, siku moja akafa. Yule mwanamke baada ya kufa akawa na vazi zuri, anaelekea kwenye ule mlango wa kuingia mbinguni. Kipindi anaelekea upande wa kushoto, yakatokezea mapepo na majini yamesimama, yamebeba panga. Upande wa kulia wakasimama malaika. Baada ya muda, kipindi anazidi kusogea kwenye ule mlango, akaendelea ile vazi lililokuwa jeupe likaendelea kufifia, likawa jeusi. Yule mtu akasema, Bwana, mimi nilikutumikia, mbona vazi langu limekuwa jeusi? Akamwambia, mimi sipokei watu wenye mawigi huku. Yule mama akalia. Yesu akamwambia, mimi sikutengeneza hivi. Baada ya muda yule lile vazi lile wigi likabadilika kichwani, ikawa nyoka. Mwanamke kahaba Yezebeli ndio tishio kwa wanawake. Ndio maana unakuta watu umeolewa, mume wako anakuambia, unajua usipofanya hivi nakwambia mimi sikuelewi. Hivi wewe una akili? Mume wako ukifa leo hata wao. Kuna wengine wanachumbia mpaka msibani. Halafu wewe mambo ya kiroho unamuingiza na mwanaume. Hapana. Simama mwenyewe kwa zamu yako. Wanaingia washindi waliokubali kumsikiliza Yesu, waliokubali kunyenyekea, hao watamwona Yesu Kristo. Maana kwenda mbinguni sio legelege, sio lele mama, ni lazima yaone yaliyokuwa faida, uyaone hasara. Ukae na kitu ambacho kinakupeleka kuzimu. Kuzimu wanachapwa, wanapigwa, unamchezea Hana maana, hana namna ya kumwelewa Mungu. Inafika sehemu anabadilisha hata maandiko, anaweka anayojua yeye mwenyewe. Unashindwa kumwelewa yeye ambaye amekuita. Umeitwa na Mungu, hujaitwa na mwanadamu. Soma Biblia itakupa mwongozo. Kwenda mbinguni ni kazi, sio mchezo. Utakufa huko, wataimba wimbo, watatiana moyo, nyimbo za kila namna. Kumbe ndugu yangu unachapa viboko tu. Chwa! Huyu alikuwa ni mshindi, alikuwa ni nini nini, mtu wa Mungu sana kanisani. Kumbe ndugu yangu hutambuliki hata kwenye kijiji. Hutambuliki hata kwenye kijiji cha mbinguni, hutambuliki. Ndio maana Mkristo anahitaji kuelewa umuhimu wa washindi. Ni yule ambaye anayemsikiliza Roho Mtakatifu, anasema nini leo, anataka nini leo, ili Yesu aingilie kati maisha yako. Maana bila Yesu kumpa maisha yako huwezi ukaingia mbinguni. Leo watu wanaishi kama dunia. Kwa nini sisi hatupendi kuvaa mlegezo? Hatupendi, tunapenda, ila kwa sababu ya Yesu tumekatazwa. Ukubali Yesu anakueleza nini kwenye maisha yako. Yako mambo muhimu. Unaweza kukuta mtu yumo ndani ya kanisa hana mkono, mwingine hana jicho, mwingine hana mguu, mwingine hana sikio. Ndio maana ukihubiriwa mengine hayaingii kwa sababu sikio halipo. Nataka twende mbinguni, lakini leo watu wamekuwa kama dunia. Dunia imehamia kanisani, pangi sana. Tumishi hizi injili za kizamani, kitu cha zamani kina thamani. Maana ukiyakataa ya zamani utapata ya leo. Ya leo hayana maana. Wewe lazima uendelee kusimama Mungu anapokufundisha, anapokuelekeza. Hili jambo Mungu anasema sana na watu kwa ajili ya nywele. Lakini kuna wamama wagumu wa mioyo kuelewa. Hakuna tu anaambiwa siku 2 3 4 5 6 analo tena wiki. Hey, basi ndio utapigwa. Utachapwa. Hiyo siku ambayo utaelewa. Kuna watu wamo kanisani hawana uaminifu. Anatumwa na mama yake kufuata vitu fulani, anakata ganji. Ai, mama yeye anaijua. Mungu anajua. Umepewa kitu na wazazi, rudisha. Uwe mwaminifu. Unabeba kitu naweka hapa. Kile Mungu anasema kula wataingia wezi. Usome maandiko. Unaiba vitu vya mzazi wako unaviiba. Halafu unasema mama hajui. Hajui, kwani mama ndiye anahukumu? Mungu ndiye anayehukumu. Wenye kuyasikiliza maneno ya Mungu, wenye moyo safi, hawawezi wakaingiza vitu vingine ambavyo havina umaana, wanaweka vitu vya thamani. Alikuwepo mtu mmoja alikuwa anasali kanisani, akawa na mtoto wake sio mzuri, akawa anamuita majina mabaya sana, wewe mbwa. Anaingia kanisani huyo, sijui alikuwa ni mama, sijui alikuwa ni baba, sijui. Tukishafika kule, ndugu yangu, turuke kama wanandama, lakini hatuwezi tukaruka kama sio washindi. Ni lazima tukubali kushinda. Kuna mtu mwingine anaweza akawa yuko hapa, huvaa tu nguo nzuri, lakini akirudi nyumbani nguo zake ni za ajabu. Anavaa tu nguo twa ajabu akiwa nyumbani, tufupi, mapaja yote yako nje. Hivyo nafikiri hapa duniani kuna mtu hana mapaja? Maana ukionyesha yako na wale wengine si wanayo kubwa nayo, lakini ni mjanja, ameafunika kwa manyoya. Sasa kama kubwa na kuzidi akili, sitakuwa ni maajabu. Haleluya. Kubwa anafunika paja, anatembea kwa wewe, kwa yaani vizuri, hana shida. Hata kama lile nani lile inaitwa ile ni jogoo linamdanganya, atakununulia kitenge hata kama haleti, lakini habadiliki, anasimama vile vile na mpango ule ule wa vazi lile lile. Naye anataka kwenda mbinguni wote. Nani anataka kwenda kuzimu? Hakuna mtu anayenyosha hata mkono. Maana kule kuzimu hakuna maana. Lakini kila mmoja hapa anatamani aingie wapi? Utaingiaje usipobadilika?